Lakini vile vile hapa kuna wakulima wa karafuu. Kwa sehemu kubwa zao letu la karafuu limekuwa likipata changamoto kwamba mashamba hayatunzwi vizuri, na sababu ya kutotunzwa vizuri mashamba ilikuwa ni kwamba mtu huna uhakika. Kuna watu wana eka, shamba zile za eka, lakini ikifika wakati wa msimu serikali inachukua kuwakodisha watu wengine, jambo ambalo wakulima wale wakawa hawayatunzi. Sasa tunasema tumeshaanza na tutaendelea. Wale wote wenye mashamba yale tutawapa hati miliki yawe yao, yawe yao wao, wayatunze, wazalishe karafuu kwa wingi zaidi, na wakitangulia mbele ya haki watoto wao warithi. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwawezesha wakulima wa karafuu, lakini ndiyo njia pekee ya kuongeza uzalishaji wa zao la karafuu katika nchi yetu. Hayo tutayafanya, tumeshayaanza, na hakuna wasiwasi kwamba Chama cha Mapinduzi kikiendelea kushika dola, hayo yote yatatimia kwa 100%.